رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan ayuha almustami'una alkiram. Nastamiru wa iyyakum fi qira'ati ahadithi babil ilmi wa talabihi wa fadlihi wa ma'a alhadithi alkhamis wal 20. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji, tunaendelea pamoja kusoma hadithi za mlango wa elimu na kuitafuta kwake na fadhila zake, tukiwa na hadithi ya 25. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'allamu al-ilma qabla an yurfa'a wa raf'uhu dhahabu ahlihi. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jifunzeni elimu kabla haijaondoshwa, na kuondoshwa kwake ni kuondoka kwa watu wake. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Fi hadha alhadithi hathun ala almusara'ati ila tahsili alilmi qabla an yurfa'a ahluhu wa yafshu aljahl. Katika hadithi hii kuna mahimizo ya kukimbilia kuitafuta elimu na kuikusanya kabla ya kuondoshwa watu wake na kuenea ujinga. Wayattakhidha an-nasu ru'asaa juhalan fayadallu wa yudillu, na watu wakajichukulia viongozi wajinga wakapotea na wakapoteza wenzi wao. Kama anna fihi bayanan lihali nnasi fi akhiri zaman, kama kwamba ndani ya hadithi hii vile vile kuna ubainisho wa hali ya watu katika zama za mwisho. Haithu yurfa'u anhum alilmu bidhahabi alulamai alamilin, kiasi ambacho itaondoshwa kwao elimu kwa kuondoka wanachuoni wenye kuifanyia kazi elimu hiyo. Alhadithu as-sadis wal 20, hadithi ya 26. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Anas ibn Malik an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man arada Allahu bihi khairan faqahahu fi ddin. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Anas bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yule ambaye Allah humtakia kheri basi humfundisha dini. Alhadithu sabiu wal 20, hadithi ya 27. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qala balaghani an Muawiyah ibn Abi Sufyan qala wa huwa ala al-minbar ayuha an-nas innahu la mani'a lima a'ta Allah wala mu'tiya lima mana'a Allah wala yanfa'u dhal jaddi minhu al-jadd man yurid bihi khayran yufaqihuhu fi ad-din. Thumma qala sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-kalimati ala hadhihi al-a'wad, yani al-minbar. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, imenifikia kutoka kwa Muawiya bin Abi Sufyan amesema hali akiwa juu ya mimbar, enyi watu, kwa hakika hapana kizuizi kwa kile alichokitoa Allah, wala hapana mtoaji kwa alichokizuia Allah, wala mwenye hadhi haitamfaa hadhi yake, yule ambaye Allah humtakia kheri humfundisha dini. Kisha akasema, nimeyasikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nguzo hizi, akimaanisha mimbar. Sharhul hadithain, ufafanuzi wa hadithi mbili hizi. Atafqihu fi ddini huwa tafhimu al-ahkami ash-shar'iyyati imma bitasawwuriha wa bilhukmi 'alayha hatta ya'lama ma ya'ti wa ma yadhar. Kufundishwa dini ni kule kufundishwa ahkamu za sheria, ima kwa kuzifahamu ahkamu hizo kiasi ambacho akawa anajua anachokifanya na anachokiwacha, wa imma bistimbati al-ahkami min adillatiha, na ima kwa kufundishwa kutoa hukmu katika dalili zake. Faman arada Allahu bihi khairan waffaqahu liyatafaqaha fi dini, basi yule ambaye Allah humtakia kheri humwafikisha akajifunza na akabobea katika dini yake. Wa innama kana at-tafaqquhu fi ad-dini sabilan lihusuli al-khairi inda Allahi ta'ala lianna ad-dina huwa as-sabilu ila ridha Allah wa huwa babu rahmatih. Na si vingine vyovyote, imekuwa kujifunza dini na kubobea katika dini ni sababu pekee ya kupata kheri kwa Allah mtukufu, kwa sababu dini ndiyo njia yenye inayopelekea katika radhi za Allah na ndiyo mlango unaopelekea kupata rehma zake. Yurasikhu alhadithu thani mabda alyaqini billahi ta'ala, inasisitiza hadithi ya pili suala la kuwa na yaqini na Allah mtukufu, wa annahu laysa hunaka man yastati'u an yarudda qadaa Allah, Na kwamba hapana yeyote yule anayeweza kuirudisha hukmu ya Allah. Fala mani'a li'itaihi wala mu'tiya li shay'in mana'ah, basi hapana kizuizi kwa alichokitoa Allah wala hapana mtoaji kwa alichokizuia Allah. Wala yanfa'u sahiba alghina min Allahi ghinah, wala haumfai mwenye utajiri mbele ya Allah utajiri wake. Wala yanfa'u sahiba alhadhi ad-dunyawi au as-sa'adati ad-dunyawiyati min Allahi dhalik, wala haimfai mwenye hadhi ya dunia na utukufu wa dunia mbele ya Allah hadhi hiyo na utukufu huo. Aizai almustami'in, naltaqi bikum fi alhalqati alqadima linuwasila qira'ata ahadithi hadha albab biidhnillahi ta'ala. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutaonana katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi za mlango huu kwa uwezo wa Allah mtukufu. Wa ila dhalikum liqa, astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.